Nne.
Kuna chui na chita huyo hapo.
Na taja kwa namba.
Chita namba 3.
Namba 3 huyo hapa ni chita. Na
Mtaalamu wa kuwinda huyo.
mtaalamu wa kuwinda.
Huyo hapa na kijenge anaanzia spidi hapo hapo.
Chita huyo. Anakula nini sana sana?
Akito zaidi nyama.
Nyama.
Nyama pori.
Anapatikana maeneo gani sana sana?
Serengeti.
Serengeti. Huyu ni namba 3 chita. Mwingine mbona umemtambua?
Labda chui wako sehemu nyingi nyingi.
Ambapo chui ni namba ngapi?
Ni namba 2, namba 2.
Tunahesabu kwa kutoka huko kwenda hivi. Chui ni namba 2.
Namba 2.
Ambaye namba we sifa zake labda pengine ambazo unazifahamu kwa huyu.
Chui akishakuwa na watoto mkorofi.
Okay.
Ndio.
Okay.
Mkorofi, lakini usipomchokoza sio mkorofi.
Sawa sawa. Mwingine umemtambua?
Duma kitu kama huyu si ni nani huyu bwana?
Namba 4 huyu.
Huyo na namba 1 hawa kwa huku kwetu sio wengi sana. Hii namba 1.
Okay. Ikitokea leo nimekupa fursa kwenda kutembelea vivutio vyetu hapa vya Tanzania, ungependelea kwenda mbuga gani na kwa nini?
Serengeti. Serengeti ina wanyama wengi.
Tofauti ya Serengeti na Ngorongoro kwa uelewa wako ni nini?
Tofauti uelewa wa yani uelewa kujua zile mbuga au nini?
Yaani tofauti unavyoona kwamba bana tofauti ya Serengeti na Ngorongoro.
Aha, tofauti yake Serengeti ina wanyama wengi na ina eneo la uwazi kubwa.
Tambarare.
Tambarare.
Okay, hiyo ndo tofauti. Na pengine unahisi kwa mfano mzee wangu umekuwa ni muda mrefu sana kwenye huu ulimwengu. Endapo hawa wanyama tunaowazungumzia leo wangeweza kupewa kinywa cha kuzungumza, unadhani wangewashauri nini wanadamu?
Wangeshauri kwamba wasiuawe tu.
Okay.
Tusiwaue ovyo.
Unahisi kwa nini ujangili unasababisha hawa wanyama wanauawa? Yaani unahisi kwa nini ambacho kwa uelewa wako nini ambacho kinasababisha wanyama wanawindwa?
Wanawindwa na binadamu kwa ajili kuna baadhi ya wengine wanajua faida zao.
Okay. Yes.
Biashara hiyo.
Yes. Okay.
Wewe sasa hivi ukimpelekea kichwa, kichwa ni hela.
Yes.
Ngozi hela. Kucha hela.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni biashara.
Sasa mkakati unaouona wewe kama kwa mawazo yako kwamba ni mkakati gani ufanyike kwenye hii nchi kuanzia wenye mamlaka kuweza kuhakikisha kwamba ujangili unapotea au kama utapotea basi unapungua kwa kiasi kikubwa sana?
Kikubwa tu serikali wasimamie vizuri na wawepo na kuna kitu kile wanaita hawa jamaa wanyama pori.
Yes.
Tuwe na kikosi kikubwa kipana cha kuwalinda hao.
Yeah. Okay. Na unaamini kwamba hizi mbuga za wanyama zinaingiza kipato kikubwa sana kwenye nchi yetu?
Katika nchi yetu yani ni kipato kikubwa zaidi. Sababu Tanzania sisi tuna utajiri.
Yes.
Sio utajiri wa mbuga tu.
Yes. Utajiri wa maliasili nyingi.
Mali asili nyingi.
Arusha ndo kitovu cha utalii. Unahisi je kipato kinachoendana na kinachopatikana kwenye utalii unadhani kina maendeleo yoyote kinayoyafanya kwenye hii mkoa wetu wa Arusha? Yaani ya kutosha kama tunavyokutanisha watalii wengi sana?
Ni kweli hivyo vitu wanajua wahusika kule.
Na kwa macho tu pengine kwa sababu
Kwa macho inawezekana na inafanyika.
inafanyika.
Ndio maana kwamba unaambiwa hapa ni half London.
Love London, Geneva of Africa. Unakuita mzee nani mzee wangu?
Wilbert Boma.
Tunakushukuru sana, na kikubwa ilikuwa tunataka tupate tu ufahamu kwa sababu tumeona mama ameupiga mwingi kwenye Royal Tour na tukahisi kwamba labda pengine je wa Tanzania kwa sababu huko nje imefahamika sana.
Ndio.
Je, Tanzania napo ndani wakazi wake wanafahamu wanyama walionao na je wamewatembelea kwenda kuwaona? Ndio lengo kubwa.
Basi ni vizuri zaidi kwanza mama tumpe sifa kwa ile filamu yake.
Ndio. Yeah, Royal Tour.
Imeuza
Unahisi imekuwa na mafanikio makubwa kwa uelewa wako?
mafanikio makubwa.
Mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Yeah. Nini ambacho ungemshauri baada ya Royal Tour labda pengine?
Labda kama kuna lingine ambalo anaweza kalifanya atupe mwanga.
Si ndio?
Kwa sababu yeye yuko pale juu, labda kuna kitu kajifunza kwa wenzetu au anataka wafundishe, ni vizuri zaidi. Kama analo atupe lingine.
Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kama unalo utupe lingine, ambapo ndio mdau huyu anazungumza nasi na ameweza kutuambia yale yote ambayo tumekuwa tukiulizana hapa. Hawa ni TANAPA, ambapo hapa wenyewe wamedhamiria kumpa Kuwakaribisha Watanzania wote kuweza kutembelea mbuga za wanyama zote zilizoko nchini Tanzania kwa punguzo dogo tu la bei, kwa maana tu ya siku ya Valentine ni siku ya wapendanao. Basi kama wewe unaamini kwamba una mwenzako, familia, ndugu, jamaa na marafiki, basi ni sehemu sahihi ya wewe kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama. Na ili siku tunapokutana na wewe tukuuliza maswali kuhusiana na wanyama aina hii, basi unakuwa unawafahamu na unapata elimu mbalimbali kuliko watu wenye rangi nyeupe kuweza kufika hapa na kuweza kutembelea vivutio vyetu, na sisi tumekaa hapa hapa pasina kuweza kutembelea vivutio vyetu. Nyuma kamera Dennis, nite Arnold, balozi wa utalii.